Mpendwa mtazamaji, karibu katika tafakari ya neno la Mwenyezi Mungu ambalo tunalipata kutoka katika kitabu cha Kutoka ile sura ya 32 aya 7 hadi ya 14, na leo ikiwa ni siku ya Alhamisi. Ni habari ya wana wa Israeli ambao walikuwa jangwani, na Mwenyezi Mungu akamwita Musa akasema, panda huku juu mlimani nikupatie sheria. Na Musa akakaa kule kwa muda wa siku 40 katika mlima Sinai. Waisraeli walipoona Musa hashuki, wakajua kwamba amefia huko huko. Wao wakaamua kuchonga ndama, wakaitolea sadaka, wakaisujudia, wakavunja ile amri za Mwenyezi Mungu aliyosema usiabudu miungu wengine. Musa akiwa kule mlimani, Mwenyezi Mungu anamwambia Musa, shuka, kwa maana watu wako uliowatoa katika ile nchi ya Misri wamepotoka, wamejiharibu nafsi zao. Na Mwenyezi Mungu anasema kwamba niache sasa, ili hasira yangu iweze kushuka juu yao, ninaenda kuwaangamiza wote. Alafu anamwambia nitakufanya wewe Musa utakuja kuwa taifa kubwa. Sasa, nyakati hizo Mwenyezi Mungu anaongea na Musa, tayari Musa alikuwa ameshapata upinzani mkubwa sana kutoka kwa wana wa Israeli katika habari zile za maji ya Masa na kule Meriba. Walitaka kuweza kumpiga, wakamnungunikia, kwa nini umetuleta huku ili tuweze kufa? Sasa tayari alikuwa ameshapingwa, ana majeraha makubwa ndani mwake. Mwenyezi Mungu anapomwambia Musa na kupatia taarifa kwamba naenda kuangamiza, Musa angekuwa kama ndio watu wa sasa hivi wa kizazi hiki ambacho tuko nacho. Mwenyezi Mungu amesema kwamba wale maadui zako naenda kuangamiza, alafu wewe na kuinua. Kuna watu tungeshangilia, tungesema Mwenyezi Mungu anza na fulani ambaye aliyeniumiza. Musa kile kitendo cha kuweza kuwa karibu sana na Mwenyezi Mungu kwa muda wa siku 40, tayari nafsi yake ilipokea ile hali ya kimungu. Tayari akajikuta ana ule moyo wa huruma. Akasema, Mwenyezi Mungu geuka katika hasira yako. Akasema kuna faida gani? Anasema sawa, utawaangamiza hao. Amesema Wamisri wakisikia kwamba umekuja kuangamiza huku jangwani, eti kwa sababu walikuwa wamevunja amri zako, watakuwa wamesema nini sasa? Utakuwa umefanya kitu gani? Hata kama mimi utaniinua, nitakuja kuwa taifa kubwa. Kuna faida gani ya kuweza kuangamiza hawa? Musa akageuka akasema Mwenyezi Mungu anakuomba wahurumie. Akapiga magoti. Mwenyezi Mungu akasema niachilie, lakini Musa akamsihi Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu akagairi ule uovu. Mambo gani tunaojifunza? Ya kwanza, katika nafasi mbalimbali za maisha, ukiwa kiongozi kama ni Musa au baba, popote pale katika nafasi ambayo umepewa na Musa, maadui watakuwepo, watakao kupinga. Lakini pia utapata nafasi pia Mwenyezi Mungu atakushirikisha baadhi ya dhambi za watu fulani. Usifurahie maangamizo ya wale ambao unaona kabisa ni maadui zako. Waombee. Waombee kwa Mwenyezi Mungu. Waombee huruma yake. Ni kweli umeumizwa sana, wamekutendea mambo mabaya, ila usifurahie kuangamizwa kwao. Mungu kipindi hiki kwa kutumia Mtakatifu Faustina anasema kwamba anafurahi sana anapojitokeza mtu mmoja kusali huruma Mwenyezi Mungu kwa ajili ya wakosefu wale duniani. Tupo katika nyakati mbaya, watu wamechonga masanamu yao, wanasujudia, wamepotoka katika njia ile ambayo Mwenyezi Mungu alikuwa ametuambia. Wameacha njia ya kawaida hata katika swala zima la mahusiano, ushoga, mapenzi ya jinsia moja. Wameacha njia ya Mwenyezi Mungu, wameenda katika mambo mengine. Na mataifa mengine ndio hivyo, vitu vya ajabu ajabu. Mawazo ambayo tuko nayo mara nyingi sana Mwenyezi Mungu tunatamani aweze kuangamiza, lakini yeye ni mwenye huruma, anatafuta watu wachache sana watakaopiga magoti mbele zake na kuisi huruma yake. Piga magoti mbele ya Mwenyezi Mungu, omba huruma yake kwa ajili ya huyo mtu unayemwona kama ni adui yako, na Mwenyezi Mungu atakubariki sana. Akubariki na kulinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.